Hata wewe mshirika nikuchanue. Kondoo anaweza pewa kunona, lakini hajapewa kujichunga. Wewe unaweza pewa baraka nyingi sana na Mungu, mingi sana. Unone, unone, unone mpaka uwe uinuke sana. Kitu Mungu hajaipea kondoo ni kujichunga. The more unanona, the more unaanza kuwa target ya wanyama. The more unabarikiwa, the more unaanza kuwa at risk, na the more unahitaji mchungaji zaidi. Sasa wengi shetani anajua ako na wivu na kile umepata, yeye hufanya kazi usiku na mchana kukukosanisha na wachungaji wawili. Yesu ambaye ndiyo mchungaji mkuu na mchungaji wako ambaye umepatiwa duniani. Akikukosanisha na hao wawili, shetani hahitaji kuguza vitu vyako, vitu vyako vitaisha vyenyewe. Wacha nirudie ndio unielewe. Ageukia mwenzako amwambie umepewa kunona, kurefuka na kumea manyoya, lakini haujapewa kujichunga. Anytime nakwambia ukweli, shetani akitaka kumaliza si lazima ati akutupie roho ya kifo, hapana. Ni akutaimu wakati umepata mali, akutaimu wakati umepata vipawa, ulikuja ukiwa kijana bila, umepata kibali, upate vipawa, anakuweka kiburi. Kiburi kinakutoa kwa mchungaji wako wa duniani na kinakutoa kwa mchungaji wako wa mbinguni. With that, kondoo amenona kwanza ndiye hawezi kimbia. Huyo ndiye hawezi kimbia. Sasa kuchinja huyo ni rahisi sana. So shetani siku zote yeye hutaka familia ambazo ziko na kibali cha Mungu watakosea Mungu aje? Mtumishi ambaye ako na Mungu utakosea huyu Mungu aje? Juu ukimkosea hatuhitaji kutuma maagent wa shetani kanisani. All we need is wewe ukosee. Juu Mungu mwenyewe ndiye atakupiga, hautahitaji shetani. Numbers chapter 23, sorry, chapter 25 inasema Mungu mwenyewe alipoona wanaume wa Israeli wameenda wamechukua wanawake wa Moabu, yeye mwenyewe aliwaua 24,000. Kabla ya ile siku ambayo Finea alikuja na mkuki, Mungu akasema Finea amenifurahisha, ametetea hasira yangu, amevaa hasira kama yangu.